Zaidi ya bilioni 16 imeletwa kwenye kata ya Ramadhani. Kwa hivyo vitu vyote vimefanyika, si kwamba vinafanyika bure, ndugu mtangazaji, ni kwa sababu ya Mama Samia anatoa pesa kutuwezesha wananchi tuweze kupata huduma.
Sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa pesa uliyotupatia ambaye imejenga shule yetu madarasa mawili na matundu 6 ya vyoo.
Ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa majengo yake mazuri ya shule na vyoo vizuri. Namwahidi kwamba nitasoma kwa bidii kutokana na mazingira mazuri ambayo yametuwezesha ili nifikie ndoto zangu za kuwa mwalimu.
Nadhani kwenye afya tumeridhika na sijaona mtu analalamikia kwa upande wa afya.
Mheshimiwa Diwani wa kata ya Ramadhani, tumefika katani kwako, lakini kubwa hapa katika kata yako tunataka kufahamu awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametimiza miaka 4 tangu awe madarakani.
Yeah.
Ni mambo gani ambayo yamefanyika katika kata yako ya Ramadhani ambayo wananchi walikuwa ni matarajio, ni mategemeo yao, au ni shida zao, ni haja zao za muda mrefu?
Kwa majina naitwa Nixon Nganyange, diwani wa kata ya Ramadhani, kata yenye mitaa 9. Nikirudi kwenye swali lako ni kwamba miaka awamu ya sita Mama Samia amefanya nini? Kwa kweli kwenye kata yangu ameitendea haki kabisa 100% tena na zaidi, kwa sababu hapa tulipo tunapotuona ni sehemu ya matunda, ni sehemu ya mafanikio ya mama aliyoyafanya kwa miaka hii yake minne. Hapa tulipo na majengo unayoona tumepewa full package ya shilingi milioni 583 kujenga shule mpya ya sekondari. Shule ambayo kama mnavyoona tuko kwenye finishing, kwa sio muda mrefu itaanza kuleta watoto hapa. Kwa maana yake tunakwenda kuwapunguzia umbali wa watoto kutembea kutoka, maana walikuwa wanaenda kutoka Mgodechi kule mpaka waende Mahewe sekondari. Kwa hiyo maana yake sasa tunawapunguzia mzigo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo wananchi wa kata yangu ya Ramadhani, lakini na Watanzania kwa ujumla na Wananjombe wote wanatakiwa wajue hilo, kwa sababu kwa huko nyuma historia walikuwa tunachangishana fedha ndio tuanze labda kujenga shule. Sasa mpaka mchangishane mje mjenge, tuchangishane wananchi, afu na serikali ijipokee, inakuwa ni process ndefu sana. Lakini kwa sasa mama analeta full package ya kujenga shule mpya, mnaanza mpaka mnamaliza. Hapa ulipo wanavyoendelea, kama mnavyoona mafundi wanaendelea, wanaendelea na taratibu za kukamilisha ujenzi, lakini mpaka madawati na kila kitu na furniture na kila kitu kwenye hiyo milioni 583. Hiyo ni kwa upande wa elimu, lakini pia kwa upande wa elimu kwenye miaka yetu hii minne ambayo mama ameongoza tumejenga shule nyingine, na niseme tu shule yangu, kata yangu ya Ramadhani ina shule tatu za sekondari. Maana yake tulikuwa nayo ya kwanza awali ya Mahewe ambayo ilishakuwepo, lakini hata kama ilikuwepo, ndugu mtangazaji, ni kwamba bado tumeendelea kupewa fedha nyingi sana chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Maana yake sasa pale ndani ya kipindi chake tumejenga zaidi ya madarasa 14, lakini na maabara ambayo tumejenga maabara ambayo zilikuwepo hapo awali hazikuwepo. Kwa hiyo pale iko nayo tumeongeza sana ujenzi. Lakini tumeanza pale Mahewe pia tumeanza kuiandaa kwa ajili ya O level, nani A level. Ilikuwa na O level, sasa tunataka twende na A level. Kwa hiyo tumeshajenga madarasa mawili ya A level. Nadhani mwaka huu pia tuna budget ambayo tumeiombea, tutapata madarasa na bweni pia.
Mungu akipenda, Mama Samia naamini atatupa fedha tuweze kuendelea kujenga. Lakini tumeanza na bweni, bweni lipo, madarasa hayo yapo na maabara kama nilivyosema tayari. Lakini pia pale palikuwa na maji ya mradi fulani tove tunaita, lakini sasa tuna maji ya kwao ya kwetu, tunatumia ya kwetu ambayo tulichukua kwenye chanzo fulani tumeleta pale kwa watoto pale wanatumia maji vizuri bila changamoto yoyote. Lakini tuna shule nyingine ipo Kibena Njombe Sekondari ambayo imejengwa ndani ya kipindi chake. Hiyo ni full nayo package. Wananchi walichanga kidogo, lakini baadaye serikali imeendelea kuleta fedha kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, nayo imeanza kutoa form 4 sasa. Imeshaanza kutoa. Kwa hiyo ni fedha nyingi nazo zimekuja zaidi ya milioni pale 600 nafikiri ziko pale na imeendelea. Tulipata ile miradi ya EP4R, tukaja ya pochi ya mama, tukaja ya kitu kama hicho. Tumekamilisha, tunaendelea kukamilisha. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye swala la elimu ninaiona mama mpiga hatua. Lakini ndani ya kipindi chake pia tumejenga sekondari ya shule ya msingi, sorry, shule ya msingi ndani ya miaka hii 4 5 ya awamu ya 6 hii tumejenga shule ya msingi Magufuli iko pale Ramadhani. Nayo tayari iko ilishaanza kutoa watoto muda mrefu. Kwa hiyo kwenye na maeneo mengine ukienda pale Kibena shule ya msingi tumejenga madarasa 6 ambayo ile shule ni ya kikoloni, walijenga TANWAT miaka ya nafikiri 64 alizindua Mwalimu Nyerere, rais wetu wa awamu ya kwanza. Lakini sasa ilikuwa haijajengwa na walitumia tofali mbichi, lakini ndani ya kipindi chake tumejenga madarasa 6 ambayo watoto wanaendelea kuyatumia. Na mengine mawili tunashukuru ndani ya kipindi chake mama TANWAT wametupa madarasa mawili. Tayari yameisha, lakini ataanza kutumika karibuni. Lakini pia shule ile ya Kibena, shule ya msingi, ina watoto wenye mahitaji maalum ambao katika kipindi chake cha Mama Samia na mbunge wetu Deo Mwanyika tumepata fedha ya kutosha. Tumewajengea bweni la watoto pale. Tukianza kipindi sisi tunaingia madarakani shule ilikuwa na watoto 10 na, lakini leo tunapozungumza ina watoto 80 ambao wanakaa pale bwenini wenye mahitaji maalum. Lakini bweni liko tayari na sasa hivi tumeendelea kuliboresha. Hata juzi nilikuwa pale, jengo linaendelea kuboresha kwa ajili ya sababu ya walkway za wale watoto. Liko safi. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jinsi gani tunahangaika. Lakini Kibena hospitali pale, ndugu mtangazaji, tumejenga bweni la mama na mtoto wodi, not bweni, wodi la mama na mtoto. Sasa mama wajawazito, lakini na wale watoto wanaozaliwa kabla ya muda wana vyumba vyao special. Ni wodi la kisasa sana sana. Kabla ya hapo tulikuwa na chumba kimoja tu, lakini tuna wodi la kisasa ambao kuna sehemu ni mama wajawazito wa kawaida, lakini kuna sehemu ambapo watoto wanaozaliwa chini ya umri miezi 9 wanakwenda kuhifadhiwa kule, mpaka kuna mashine kule ambapo wanaendelea kupata huduma ile. Lakini pia pale tunajenga pale Kibena tunajenga jengo la outpatient wagonjwa nje ambalo tutakuwa na ghorofa moja. Mama Samia katupa milioni 900. Ziko pale, mkandarasi yuko site. Tunaendelea kujenga. Na niseme hapo pia Mheshimiwa Deo Mwanyika amelifuatilia sana zile milioni 900. Katika amefuatilia sana sana na tumefanikiwa alifanikiwa kupata zile pesa na tayari, na uzuri zinasimamiwa na wakandarasi wetu wa halmashauri ya mji. Kwa hiyo hiyo pia hiyo ni upande wa afya na elimu nimejaribu kuzungumza. Lakini nikija kwenye barabara, kwenye miradi ya barabara, miundombinu niseme mama yetu hapa tulipo amejaribu ametupa pesa nyingi. Kwa mfano ninaanza na Ramadhani, amefungua barabara ya lami kutoka kata Njombe mjini, kwa maana Njombe mjini kuja Ramadhani. Lakini pale palikuwa hapana daraja. Zaidi ya bilioni kasoro zimetumika kujenga daraja pale. Lakini pia kuna amejenga na barabara ya lami kutoka Ramadhani, nani kutoka Mabatini mjini mpaka Ramadhani round about pale.
Amejenga barabara ya lami ambayo sasa watu wako comfortable kupita, magari yanapita kupunguza msongamano ambao tulikuwa tunatumia barabara moja kuja huku, ile barabara kubwa ya zamani inaenda Makete. Kwa hiyo bado kuna madaraja pale pale tumejenga madaraja, lakini amefungua njia barabara nyingi. Shule ya msingi Ramadhani pale mpaka zahanati amefungua barabara, ilikuwa haipitiki, ilikuwa yani loko, lakini sasa amefungua inapitika. Kule kule Ramadhani tena amefungua na barabara nyingine, Kibena kule amefungua barabara nyingi, kule Mpeto amefungua barabara nyingi, Itulike amefungua barabara nyingi, lakini tumefungua barabara kutoka Itulike kuja Mgodechi. Mgodechi pale tumefungua barabara kwenda mashambani kule ili kupata huduma wananchi kwa ajili ya kutoa mazao yao. Kwa hivyo vitu vyote vimefanyika, si kwamba vinafanyika bure ndugu mtangazaji, ni kwa sababu ya Mama Samia anatoa pesa kutuwezesha wananchi tuweze kupata huduma. Lakini kija kwenye miradi ya maji mfano, na niseme katika hapo kwenye miradi ya maji sijisifu na wala sisemi nini, lakini niseme ndugu mtangazaji, wakati sisi tunaingia madarakani, Mheshimiwa mbunge Deo Mwanyika alipambana kupata milioni zaidi ya 800 mradi uliotekelezwa pale Kibena. Wakati hayo yakiendelea, Mheshimiwa Deo Mwanyika akaenda kwa mama tena kuomba fedha, tukapata bilioni 12.6. Narudia tena bilioni 12.6 ambazo zilikuwa zinatekeleza miradi miwili tofauti, lakini yote kwa ajili ya kata Ramadhani. Kuna mradi wa Ijunilo kwenda Kibena Livingstone, Ijunilo Livingstone tunaita, tulipa jina hilo, ulikuwa na thamani ya bilioni 3.9. Ule mradi umekamilika na sasa watu wanatumia maji. Lakini yale maji Kibena leo, Kibena yote ile unayoiona hawana changamoto ya maji, masaa 24 maji wanayo. Zamani kabla hapo tulikuwa tunatumia maji ya umeme, kuvuta kwa umeme, lakini sasa tunatumia maji ya mseleleko. Kwa hiyo Kibena ile yote mpaka hospitali pale ukienda hakuna changamoto ya maji. Lakini tukawa na mradi mwingine wa bilioni 8.7. Tumechukua maji Rugenge kuleta Wikichi pale ofisi jirani na ofisi za TANROADS. Limejengwa tenki kubwa lenye lita 500,000 ambalo pale tena tukaenda kujenga pale hospitali ya mkoa tenki lenye lita 100,000 ambalo sasa maji ya kutoka Rugenge kuja mpaka pale Wikichi pale ambako ofisi jirani na ofisi za TANROADS, yakitoka Rugenge yatatua pale kwenye tenki la lita 100,000, lita 500,000. Then itafungwa mashine pale pampu ya kupandisha kuchukua kwenye tenki la lita 500,000 kupeleka pale kwenye tenki tulilojenga pale ofisi hospitali ya mkoa lenye lita 100,000. Sasa lile tenki la pale lenye lita 500,000 ukitoa 100,000 zitabaki lita 400,000. Zile zitasambaza kwenye mtaa wa Wikichi na Ramadhani. Zile 100,000 ambazo tenki liko pale hospitali ya mkoa zitasambaza hospitali ya mkoa pamoja na mtaa wa Mgodechi. Kwa hiyo na mkandarasi yuko dakika za mwisho. Nilisema ule mradi wa Ijunilo ulishakamilika. Huyu huku nafikiri mradi upo kwenye asilimia sasa 80 90. Hata leo kama mmepita hapo njiani umeona pamechimbwa sehemu barabara imechimbwa, ndio wanaunganisha lile bomba kwa sababu wamedrill barabara chini ili uweze kuunganisha bomba kwa ajili ya kusambaza maji kwa wananchi. Lakini bilioni 12.6 kwa ajili ya maji ni kiwango kikubwa katika mkoa wetu wa Njombe. Sasa hiyo ni kata Ramadhani. Unaona ni jinsi gani niseme hapa kwamba ni jinsi gani Mama Samia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akienda Deo Mwanyika kumuomba anamuelewa, anampa. Na ninayasema ya mtangazaji, miradi ile yote mimi nimetembea mguu kwa mguu. Yaani hatukiniuliza saa 6 usiku naifahamu. Kwa sababu nimetembea kwa mguu hatua kwa hatua kuwaomba wananchi maeneo ambako mitaro ilikuwa inapita. Kwa mfano mradi wa Rugenge umepita kwenye maeneo ya watu wengi. Kwa hiyo lazima tulitakiwa tukutane na watu uso kwa uso tuwaombe tupitishe bomba la maji pale kwa ajili ya, kwa sababu tulikuwa tunapitisha kwenye maeneo yao na bila fidia, wananchi walipokea bila fidia. Hilo niseme asante sana wananchi, lakini hii yote ni kwa sababu mama amejali sana wananchi wake.
Kwa majina naitwa Daniel Mtweve, ni mkazi wa mtaa huu wa Wikichi. Kwanza kabisa nimshukuru mama kwa miradi hii ambayo ameileta kwenye kata yetu.
Cha kwanza nianze kuelezea shule. Mwanzo wanafunzi walikuwa wanasoma katika shule ya msingi Wikichi, wakifaulu wanaenda Maheve sekondari. Lakini sasa wakifaulu hapa shuleni watasoma hapa katika shule hii ambayo mnaiona inajengwa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana. Hili ni pamoja na wenzetu wa Mgodechi na sehemu ya Ramadhani watakuja hapa hapa. Lakini nije upande wa barabara. Barabara nikizungumzia kile kipande cha Ramadhani kwenda mjini, kile kilichojengwa wakati wa mwaka huu. Ile barabara ilikuwa ina msongamano wa watu wengi sana. Lakini sasa imepunguza msongamano kwa sababu wengine wanazunguka barabara kubwa, wengine wanakatisha pale. Na hata magari sasa yanaweza kukatisha pale bila kuzunguka lami. Na hii inatupa mtu kwenda na wakati kwamba uende mjini mara moja urudi mara moja ufanye kazi zingine. Nikija na mradi wa maji. Mradi wa maji, nashukuru huu mradi ambao umekuja kwa sasa, mradi wa Rugenge na mradi wa Ijunilo. Mwanzo maji yalikuwa ya shida kidogo. Tulikuwa na mradi wa Tove Mtu Wangu tu peke yake, nao ulikuwa na maji si mengi, kila mmoja hakuwa ana nguvu ya kuweza kuingiza ndani, na watu wengine walikuwa wanatumia maji ya visima kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo kufika kwa mradi huu tunajua tayari ni ukombozi ambao wananchi utawasaidia katika matumizi ya nyumbani. Pia utakuwa umewapunguzia kina mama kwenda kufuata maji mbali kwenye vituo vya maji vilivyo mbali ulete nyumbani. Kwa sasa kila mmoja anajua ataingiza kwake nyumbani. Katika miradi hiyo mimi nimshukuru mama pamoja na wasimamizi hao wa chini ambao najua wameisimamia miradi imekwenda vizuri bila shida yoyote.
Kwa majina naitwa Roden Nako Lingailo, mkazi wa mtaa wa Wikichi. Upande wa afya, mimi nizungumzie upande wa afya. Upande wa afya mimi nipenda kumshukuru sana mama, kwa maana zamani tulikuwa tunatibiwa mbali, toka hapa tulikuwa tunaenda kutibiwa mjini, toka Wikichi hapa mpaka mjini ambapo ni kama kilomita 9 hivi. Lakini kwa sasa hivi tunapata matibabu ya awali, tunaanzia hapa Wikichi kwenye zahanati ya kwetu, na baadaye tunaenda kutibiwa mjini au rufaa ambapo ni jirani hapa Mgodechi, ni kilomita zifike hata 5. Kwa hiyo tunatibiwa hapa, tunapata huduma vizuri, hakuna changamoto ambayo tunaiona. Mama zetu wanapata shida, wakipata shida wanaenda kutibiwa hapa zahanati, na kama pale haiwezekani basi wanapelekwa rufaa au mjini. Kwa hiyo kwa huduma hii napenda kumshukuru sana mama, ametusaidia sana. Maana hapo mwanzo tulikuwa tunapoteza kwanza muda mwingi sana kwenda kumwangalia mama yetu kama ameenda kutibiwa huko, tunachukua muda mrefu, shughuli zinalala. Lakini kwa sasa hivi tunakuta wepesi, tunaenda tu asubuhi mara moja, barabara zetu zimeboreshwa, ziko vizuri, tunakwenda tu kwa pikipiki mara moja hapo, au tunapanda bajaji, tunamwangalia mgonjwa, tunarudi, tunaendelea na majukumu mengine. Hilo ni jambo la kufurahisha sana, tumependa sana. Na kipengele kingine kuhusu swala la afya, wananchi wakienda kutibiwa bila shaka wanapata elimu pia kupitia manesi wetu pamoja na madaktari wanaoelekeza. Wakirudi huku basi wanafuata yale yanayoelekezwa na taratibu zinaenda vizuri. Kwa hiyo siwezi kuwa na mengi sana kuhusu afya. Nadhani kwenye afya tumeridhika na sijaona mtu analalamikia kwa upande wa afya.
Naitwa Teofilo Romald Mwinuka, mkuu wa shule ya msingi Mbega iliyopo kata ya Matora, halmashauri ya mji wa Njombe. Shule ya msingi Mbega tulipewa mradi wa ujenzi wa madarasa mawili na matundu 6 ya vyoo. Katika ujenzi huu tulipewa na serikali kiasi cha shilingi milioni 63 ikiwa na mgawanyo ufuatao: milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili na milioni 12 kwa ajili ya ujenzi wa matundu 6 ya vyoo na milioni 1 ilikuwa ni kwa ajili ya ufuatiliaji. Kutokana na uwepo wa madarasa haya na matundu haya 6 ya vyoo, yatapunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa wanafunzi madarasani.
Kwa kiasi kikubwa msongamano wa wanafunzi madarasani. Halikadhalika vyoo vitapunguza msongamano ambao ulikuwepo awali wakati watoto wakienda kujisaidia huko vyooni. Vyoo vimepunguza uhaba wa matundu 16, 11 na hivyo kubakia matundu 5. Katika hili naomba niweze kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu shule ya msingi Mbega, ambapo utaweza kutatua changamoto ambazo nimezielezea hapo awali. Kwa kweli kwa hili mama, tunakushukuru sana. Kwa niaba ya wazazi na kamati ya shule ya msingi Mbega ninasema asante sana kwa hili ambalo umetufanyia.
Jina naitwa Lucrecia Kaspari Mligo, ninasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Mbega. Ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa majengo yake mazuri ya shule na vyoo vizuri, ambapo majengo haya mazuri yatatuwezesha baadaye kusoma vizuri na wazazi watanufaika na majengo haya. Na ninamwahidi kwamba nitasoma kwa bidii na kufaulu vizuri mtihani kutokana na mazingira mazuri ambayo yametuwezesha ili nifikie ndoto zangu za kuwa mwalimu.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Daniel Moses Lema, mwalimu mkuu shule ya msingi Muungano. Shule yangu ya Muungano ina wanafunzi 445, walimu wako 10. Naomba nizungumzie kwa kifupi kuhusiana na mradi huu wa BOOST ambao tulipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 63, ikiwa ni kwa ajili ya ujenzi wa matundu 6 ya vyoo pamoja na vyumba viwili vya madarasa. Tunaishukuru serikali kwa kutupatia hizo fedha kutokana na changamoto tuliyokuwa nayo hapa. Changamoto tuliyokuwa nayo ni kwamba baadhi ya miundombinu ya shule yetu mingi ilikuwa ni ya zamani. Vile vile kutokana na uchakavu wa miundombinu hiyo ndio iliyochangia kuwa na uhaba wa vyumba vya madarasa. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, namshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia kwa kutupatia fedha hizo. Zimetusaidia kupunguza changamoto ya uhaba wa vyumba vya madarasa, lakini pamoja na matundu ya vyoo. Kwa upande wa jinsia ya kiume tumeviongeza kwa kiasi fulani.
Majanga yawe mbali